Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tunamalizia sehemu yetu ya mwisho ambayo ni mada ya nne, inazungumzia mifano ya athari za malezi ya Kiislamu katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mifano ya athari za malezi ya Kiislamu katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyoona kwenye asalib, mbinu za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika malezi, kwa Mtume ametumia mbinu nyingi sana tulizozieleza na zile ambazo hazikuelezwa hapa, lakini Mtume ni ndio rejea yetu katika malezi. Yaani ukitaka kuwa mlezi mzuri, basi jitahidi kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma tu sira ya Mtume, utagundua vitu vingi sana vya kimalezi katika sira yake. Na malezi haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuwa na athari kubwa kwa umma ule wa kwanza, umma wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athari ambayo iliwapelekea wenzetu wao kupata daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya mambo wanayoyafanya ilikuwa ni mambo sio ya kawaida, na kilichopelekea wafanye hivyo ni athari ya malezi, kwa sababu hawa watu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watu wako, tunaweza kusema wako vibaya kuliko hata sisi. Watu wanaabudu masanamu, watu wanauana, watu wana vitu vya ajabu ajabu, yani mavurugu yote unayoyaona katika zama zetu hizi walikuwa nayo na ziada, kama tunavyosoma mpaka kuwazika watoto wazima, watoto wa kike kwa, yani huo ni kama kuna ushenzi basi unasema huo ni ushenzi uliopindukia. Wewe unazaa mtoto wako, wewe una mke, alafu unazaa mtoto wa kike unaenda kumzika. Yaani hutaki wanawake, lakini ndani una mke ndiye ambaye mpaka amefikia kukuzalia mtoto, alafu humtaki mtoto wa kike unaenda kumtupa. Lakini watu hawa hawa wamebadilika, wakawa na thamani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakubadilika tu ghafla, ni malezi waliopewa yaliwabadilisha. Kwa maana hata sisi tukipata taufiki ya Allah na tukatumia hizi mbinu, tunaweza tukajibadilisha sisi wenyewe na tukawabadilisha na wale ambao tunawalea, tukawa watu wema, tukawa watu wazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mifano nayo ya hiyo athari ni mingi sana katika sira ya Mtume. Hatutaweza kutaja mifano mingi, tutoa mifano kidogo tu ambayo itatupa picha. Mfano wa kwanza ni yule yule kijana aliyekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba ruhusa ya zinaa. Baada ya mazungumzo yale na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana yule alibadilika kama wanavyozungumza wanawachuoni kwamba akawa tena mambo hayo yako mbali na yeye. Sasa ikiwa jambo ambalo yeye mwenyewe alikuwa akilipenda mpaka kaenda kuliombea ruhusa, ameweza kuliacha na halikumbuki tena, je, mengine ambayo alikuwa kwake sio ya kumsumbua? Kwa hiyo ni athari ya malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubadilika kwa huyu kijana. Lakini pia katika athari ambayo iko wazi sana ni wepesi au haraka ya utekelezaji wa amri za kisheria waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawa ambao walikuwa wakaidi, walikuwa watu waovu, lakini wamebadilika kiasi ambacho amri ya Mwenyezi Mungu ikija hakuna kuulizana, yani ikija watu ni kufanya tu. Wako spidi yao ilikuwa ni ya hali ya juu kutekeleza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hili mifano ni mingi sana. Angalia mfano wa kuharamishwa pombe. Wanasema kwamba Waarabu waliathirika sana na ulevi. Maanake ulevi huu sio tatizo tu la kwetu huku. Hili tatizo limeanza mbali. Inaonekana wanadamu kwa ujumla wao ni watu walikuwa wanapenda sana ulevi. Mtume wakati anakuja Maka na Madina, watu walikuwa walevi, walevi sana.
Qur'ani ikaanza kushusha thamani ya ulevi taratibu taratibu mpaka ikaja aya ya mwisho ya kuharamisha moja kwa moja, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Kwisha. Sasa hakuna habari kwamba la takrabu salata wa antum sukara. Ilianza hivi kwamba mkiwa mmelewa msiende kuswali. Kwa hiyo watu wakawa wanakula, wanafanya timing kwamba wanywe saa ngapi ili wasivuruge swala. Masahaba wa Mtume, wakati Mtume yupo, wahai unashuka, watu walikuwa nini, walevi, watu wanalewa. Kuna sahaba mmoja anaeleza kwamba wakati hii aya inashuka, yeye ndo alikuwa katika kuwapimia pimia watu. Watu wakubwa wamekaa, yeye kijana kazi yake kuwawekea pombe. Walipoletewa tu taarifa kwamba pombe imeharamishwa, basi wanasema aliyekuwa ameshika glasi aliitupa, ambaye alikuwa ameshaingiza mdomoni hajameza alitema, vyungu vile na masufuria ya kupikia pombe yote yakamwagwa Madina. Wanasema pombe ilikuwa inachirizika mitaani. Haraka ya utekelezaji. Hii ni kwa sababu ya athari ya malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowapa watu. Sisi tunataka watu wafuate bila malezi. Wewe unataka, kama tulivyosema jana, unataka muhadhara wako mmoja tu, watu waache yote waliokuwa nayo wafuate uliokuwa nayo wewe. Siku moja ni jambo haliwezekani. Watu wanataka kulelewa. Leo sisi tunakuja tunazungumzia kuna bid'a kama hivyo tumesema kuna albadiri. Hivi ni vitu vimeingia kwenye nafsi za watu muda mrefu. Hivi kuvitoa inatakiwa kuwalea watu. Walee watu mpaka waambie kwamba hiki kitu sicho. Wewe mtu tokea amezaliwa na babake mpaka anafikia miaka 40 anavaa nguo zake zinaburuza mwanamme, zinavuka nini. Wewe unataka kwa muhadhara mmoja au hadithi moja tu umpe hapo hapo akakate suruali zake zote, jambo haliwezekani. Huyu mtu anataka kulelewa, malezi yale ya muathiri, aende mwenyewe akaikate suruali. Na mambo mengi. Kuna watu wamesilimu kwa sababu ya maulidi. Sawa? Mtu anaona Waislamu vile wanavyofanya na nini, na anapenda naye moja kwa moja, na mimi nimekuja mnisilimishe. Mtu kasilimishwa kwenye maulidi, alafu unakuja kumwambia maulidi hayafai. Ghafla tu. Wewe anataka alelewe. Umlee mpaka umwambie bwana kuna vitu ambavyo vimekuja havikuwepo wakati wa Mtume, havitakiwi kutekelezwa, baada ya kwamba tayari ashaanza kushiba yale malezi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya mambo sio kwamba hayakuwepo wakati anakuja, yalikuwepo, lakini hakuanza kuyakataza mwanzo. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe aya za pombe hakuzishusha mwanzo mwanzo. Taratibu watu wanalelewa, watu wanalelewa mpaka watu sasa wamemshiba Mwenyezi Mungu. Malezi yale yamewakolea, kila wanachoambiwa kwao si kizito tena. Wewe fikiria mtu mlevi wa siku zote, siku zote mtu ni mlevi, ameshaingiza pombe kinywani, anaambiwa pombe imeharamishwa, anatema. Wewe angalia hiyo. Haya ni malezi sio ya kawaida. Kuna swala la wanawake kimewekwa hapa kipengele cha pili, haraka ya wanawake walivyofuata amri ya hijabu. Swala kuvaa hijabu mwanzo mwa Uislamu kwa halipo. Wanawake kwa wanatembea na alafu mimi kuna kitu huwa nakifikiria, jamii ya Kiarabu zilikuwaje? Najaribu kupiga picha huko zamani kabla ya mtume kuja. Ukiangalia sana walikuwa hawana tofauti na maisha ya Wamasai, kwa sababu Waarabu walikuwa ni wafugaji, sawa, desturi zile zile za, ndio maana ukuta Masai swala la mswaki kwake sio, yani huwezi kumfundisha, yani Masai time yote na mswaki, ambapo sasa hivi ndio watu wamejua kwamba kupiga mswaki ni sunna kila time, ndio? Sasa hivi kila alipo naye ana mswaki wake hapa. Masai hajaambiwa na mtu. Sasa ukiangalia ile Unarudisha nyuma wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kama watu walikuwa wanazunguka Al-Kaaba wanawake na wanaume wakiwa uchi, hebu ifikirie hiyo jamii, watu walikuwa wanatufu wakiwa uchi. Hili jambo lilikuja kuondolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka wanasema kulikuwa kuna maneno yalipokelewa, kuna mwanamke mmoja anasema al-yawmu yadhharu kulluhu au ba'dhuhu wala uhilluhu. Mwanamke wa Kiarabu anasema leo mambo hapa yatadhihiri yote au nusu, lakini si halalishi. Kuna kitu kimoja ambacho Waarabu walikuwa nacho tokea zamani, uchafu wa zinaa ulikuwepo, lakini haukuwa mkubwa sana. Yaani kwa wenzetu kule zinaa ni kitu kimoja cha ajabu sana. Yaani mtu anaweza yaani anashangaa inakuwaje mtu anafanya hilo jambo. Japokuwa kwa dunia ilivyofikia sasa hivi ilivyoharibika, mambo yameharibika sana. Lakini desturi za huyu mama ndio kitu anachokisema kwamba leo watu watakavyotufu hapa, sehemu zao za siri zitakuwa wazi, ima zitakuwa wazi zote ama zitakuwa wazi nusu nusu, lakini si halali, kwa maana kwamba hawezi kuingia kwenye uchafu huu wa zinaa. Kwa sababu wanasema zinaa si halali, lakini kuwa uchi watu ni halali. Hiyo ndio jamii ilivyokuwa. Sasa hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, hata kama watu walivaa, walikuwa hawavai hivi kama wanavyovaa sasa hivi mama zetu na dada zetu. Ilikuwa ni uvaaji wa kawaida. Kama ukiangalia ukifika maeneo ya baadhi ya makabila ukuta hasa wanawake kwa watu wazima, tukafunga nguo hapa, maziwa yako wazi. Yaani anafunika tu hapa baina surati wa rukba. Kwa hiyo hali haikuwa mbali sana na hiyo, lakini iliposhuka aya ya hijabu, wanasema kuna wengine walikuwa mashamba wanaangalia mitende yao, hawakuingia mjini mpaka ukafika usiku. Hawezi tena kupita mjini kwa vile alivyo. Tayari ni haramu mwanamke kuonekana akiwa hana hijabu. Sawa, wengine wakajifunika majani ya mitende, wengine yani mtu anatafuta kitu chochote kile, wengine wakapasua mpaka manguo yao mengine ambayo ilikuwa ni ya ziada, watu wakajifunika. Tayari sasa mwanamke ni haramu kuonekana mwili wake. Haraka, hakuna habari ya kungojea. Sisi sasa hivi waangalie watu wote hawa wenye misimamo mikali wote, alafu jiulize, huyu mtu tokea lini ameanza kushikamana na msimamo huu? Kuanzia lini aliyajua haya ni haramu na akaanza kuyaacha kuanzia lini? Utakuta kuna muda mrefu sana wa tofauti tokea alipojua na mpaka alipotekeleza. Si mnanielewa hicho kipengele? Kuna mtu mmoja siku moja mimi nilikuja nilimuuliza vijana tunasoma nao, nikamwambia jamani, nyinyi mnakosea. Jambo mnalofanya ni jambo sahihi na tunatakiwa tulisimamie kwa nguvu zetu zote, lakini tatizo tulilonalo tunataka matokeo ya haraka. Unajua mabadiliko siku zote ni kitu kigumu kwa mwanadamu. Huwezi kumbadilisha mtu haraka tu, ghafla tu mtu abadilike hivi, ni ngumu. Sasa wewe unataka leo watu waache watu wavae nisfu saki, mwanamke umtoe kwenye kibukta anachotembea barabarani ajifunike mpaka uso tu, ghafla tu. Upiga muhadhara mmoja akavue suruale, akavue nini vile, aanze avae hijabu ajifunike na uso, si rahisi. Haya ni mabadiliko. Mabadiliko si kitu kidogo. Mabadiliko yanakuja bitadarruj, taratibu taratibu, hatua kwa hatua. Sasa ndio maana Mtume swalla salam akatumia malezi, uslubu hizi zote alizozifanya Mtume za malezi. Malezi yakishakaa sawa, ikija amri watu wanatekeleza tu moja kwa moja. Watu wameshajiandaa, watu wako tayari. Kuna dai mmoja wa Kimisri alikuwa akifanya jambo moja alikuwa zuri sana, lakini baadaye sijui aliharibikia wapi. Alikuwa yeye mihadhara yake anafanya kwenye maukumbi, wanakuja watu wa design zote. Mimi nakumbuka kuna mhadhara mmoja niliuangalia, alikuwa anazungumzia hijabu.
Wakati anazungumzia hijabu, ndani ya ule ukumbi kuna wanawake chungu nzima wako manywele wazi hivi, matimtimu wa Misri na masuruale yao na nini. Basi yule bwana jinsi alivyopeleka ule muhadhara wake, watu wa kwanza kuanza kulia ni wale ambao walikuwa wamevaa suruale, ambao hawana hijabu. Wale ndio walikuwa wanalia mpaka unamuona mtu unamuonea huruma. Sasa wewe niambie, yule akitoka pale akaenda nyumbani anabadilika? Badilika? Anabadilika. Sio wewe useme tu kwamba bwana haramu nini? Au mtu unakuja tuna hii ni katika upande wa nini, ile tadaruji katika dawa na kuangalia kutanguliza lipi la muhimu kulitanguliza. Unakuja, tuna wasichana wa Kiislamu ambao ni Waislamu, wanajitambua kwamba ni Waislamu, lakini bado hawajajitambua katika kufuata Uislamu. Wanavaa visuruale, wanatembea vichwa wazi na mawigi yao na nini. Wewe unakuja kuzungumzia hawa kina dada ambao hawajifuniki uso, unaanza kusema ni haramu mwanamke kukaa hivi. Kweli ni inaingia akilini hiyo? Haya malezi kweli? Eh? Ni kufeli. Yaani unaweza kumtoa mwanamke kweli kwenye kichupi alafu afunike uso? Mtoe kwanza avae hijabu, ajistiri, angalau hata avae hata nini sketi ndefu tu, atoke aache vichupi. Alafu hatua ya pili umfikishe kwamba sasa bana unaruhusiwa kufunika mwili wako wote isipokuwa uso na viganja. Ambayo hizi ndio kauli mbili ambazo katika sheria. Mwanamke kuacha uso wake na viganja au kufunika uso wake. Kufunika uso ni bora, lakini kufunua uso ni jaiz, inafaa. Ndio sasa wewe unakuja kupambana na msimamo ambao unafaa kwenye sheria, unakuja kupambana nao, unataka kuuondoa huo, unawacha watu huko wanavaa vichupi. Alafu mabinti wa Kiislamu wako wengi sana. Wallahi wakati mwingine unakutana na binti, yani hutarajii kwamba huyu anaweza kuwa Muislamu. Subiri akutajie jina utakimbia wewe. Pengine jina la mke mmoja katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu nguo aliyovaa mwenyewe utachoka. Kwa hiyo moja katika mifano muhimu ya athari ya malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya wanawake walivyojibu swala la hijabu, kwa sababu walipewa malezi. Sisi wa kwetu tunataka tu wavae bila kuwalea, hatujawalea. Katika mifano ya malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamii ya Mtume ilikuwa jamii ya kibinadamu, hawakuwa malaika, pamoja na daraja kubwa waliokuwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uswahaba, lakini walikuwa ni wanadamu, wana makosa, wanakosea. Na ndio maana huwa tunawaambia Mashia, sisi Ahlusunna wal Jamaa hatusemi, hatujawahi kusema wala hatusemi kwamba maswahaba hawakosei, lakini makosa hayo mnawasingizia sio. Sasa malezi ya Mtume yaliwafanya maswahaba mtu kuja kukiri kosa ambalo adhabu yake ni kifo. Si mnanielewa? Yaani mtu akafanya kosa, adhabu yake ni kifo, na ili kosa amelifanya hakuonekana na mtu yoyote, anakuja mwenyewe mbele ya Mtume, ambaye Mtume, mimi nimefanya jambo fulani, naomba unihukumu. Hii haiwezi kuja hivi hivi, yaani malezi. Yaani mtu amelelewa mpaka anaweza kukaa katafakari adhabu ya duniani na adhabu ya akhera. Ingawa kulikuwa na nafasi angeweza kutubia, lakini bado kuna ile anaona afadhali mimi nitekelezewe hii adhabu ili niondoke mimi, niondoke niende kwa Mwenyezi Mungu nikiwa msafi. Kwa sababu toba naweza nikatubia afu Mwenyezi Mungu asinikubali, sitojua. Lakini nikipigwa mawe hapa nikifa, maana yake hii nishafuta hii, naenda kwa Mwenyezi Mungu bila ile dhambi. Kuna watu mizini, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunaposema kwamba watu wacha Mungu, wacha Mungu, sio kwamba mcha Mungu anakuwa kama malaika. Hapana, wacha Mungu pia wanakosea. Sasa hivi sisi mtu akifanya kosa sio kwenye ucha Mungu tu, tunamtoa hata kwenye Uislamu. Sio sahihi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia wacha Mungu, anataja sifa za wacha Mungu. Ziangalie, zitafakari sifa vizuri.
Anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka mkimbilie pepo ya Mwenyezi Mungu ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Pepo hii imeandaliwa wacha Mungu. Halafu Mwenyezi Mungu anaanza kutaja sifa za wacha Mungu. Alladhina yunfikuna fi sarrai wadh-dharra, wale ambao wanatoa mali zao katika hali zote, katika hali za shida na za raha. Walkadhimina alghaidh, na wanaozuia hasira zao. Sifa za wacha Mungu hizo. Walafina anin nas, na wanaosamehe watu wanapokosewa. Sawa? Mwenyezi Mungu anamalizia aya sema wallahu yuhibbul muhsinin. Sawa? Alafu anaanza tena, anaendelea na sifa, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Wacha Mungu, katika sifa za wacha Mungu ni wale ambao wakifanya makosa au wakizidhulumu nafsi zao humkumbuka Mwenyezi Mungu, huomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wasamehe makosa yao. Mmezielewa hizo sifa? Katika sifa za wacha Mungu, wakifanya makosa, Mwenyezi Mungu hajawaondolea wacha Mungu makosa, bali ni wanafanya makosa, lakini wanapofanya makosa haraka humkumbuka Mola wao, wakaomba msamaha na Mwenyezi Mungu huwasamehe makosa yao. Tena kosa lililotajwa hapa, Mwenyezi Mungu anasema wa idha walladhina idha fa'alu fahishatan. Neno fahisha linapotajwa katika Qur'ani, maana ya kwanza inayokuja ni zinaa. Bado Mwenyezi Mungu hajaondoa sifa ya ucha Mungu kwa mtu ambaye amezini. Na haya ndio yaliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yule mwanamke aliyepigwa mawe mpaka akafa, Mtume akasimama kumswalia. Umar anamwambia Mtume, huyo amezini, lakini Mtume huyo. Mtume akamgeukia Umar akamwambia, huyo ametubia toba ambayo lau itagawanywa kwa watu wa Madina ingewatosha. Lau toba yake aliyotubia ingegawanywa kwa watu wa Madina ingewatosha. Nayo nini? Kitendo cha yeye mwenyewe kujipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa zinaa haikumuondoshea ucha Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia wacha Mungu, sio kwa maana tunazungumzia watu ambao sasa hawa watu ni wasafi wasafi wa 100%. Ucha Mungu sio huo. Ucha Mungu ni yule mtu akifanya makosa anaomba msamaha. Hapa ndio yani tofauti kwenye makosa. Tukizungumzia makosa, tofauti ya mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu. Asiyekuwa mcha Mungu anajisifu kwa makosa aliyofanya, ndio fahari yake. Toka bwana, jana ilikuwa si mchezo. Anaanza kuzungumza mambo aliyoyafanya jana ya makosa. Lakini mcha Mungu sio hivyo. Mcha Mungu akitoka kwenye makosa yake anaona kama dunia yote imemgeukia. Sawa. Sasa hii ndio iliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni uthibitisho kwamba wacha Mungu wakati wa Mtume sasa na wao walikosea, lakini kwa sababu ya malezi walifikia mpaka kuja kujitoa wengine wenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena kuna mwanamke mmoja, huyo ndio alipiga mfano wa ajabu sana. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, mimi nimezini. Mtume akamgeukia, akageuka kwingine, yani Mtume hakutaka kusikia hayo maneno. Katika vitu ambavyo Mtume alikuwa akivipenda, mtu akifanya madhambi atubie huko kwa Mola wake basi aishi, kwa sababu yatakapofika kwake lazima atekeleze adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa Mtume akamgeukia kama vile hakumsikia. Mwanamke akaendelea, akamzungumzia Mtume, Mtume, nimezini. Akamwambia, bwana wewe umebusu tu wewe. Akamwambia, hapana, mimi nimezini. Mtume akamzungusha zungusha, akampiga piga maswali mengi tu ambayo ya kumtoa, ili mradi tu yule akinai kwamba basi aende zake. Hakukubali, na alikuwa mjamzito. Akamwambia, wewe ni mjamzito, basi nenda kwa wazazi wako, kaa mpaka utakapojifungua uje hapa. Riwaya nyingine inasema Mtume alimuita mzazi wake akamwambia, mchukue huyu mwanao, kamlee vizuri, usimfanyie mambo yote mabaya mpaka atakapojifungua. Akijifungua mumlete.
Wanawachuoni wanasema pili pia ni fursa nyingine, kwa maana hata Mtume hakumtafuta wala hakuuliza yule mwanamke vipi. Mwanamke akaja mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtoto wake kamshikilia hivi. Mtume nishajifungua. Akamwambia nenda kamnyonyeshe mwanao mpaka umwachishe. Miaka mingapi hiyo? Na kunyonyesha kwenyewe miaka miwili. Mimba ile karibu miezi 9, yani karibu miaka 3 yani. Ambaye nenda kamnyonyeshe mpaka umwachishe. Hiyo kwa ni fursa nyingine. Akaenda akamnyonyesha mpaka baada ya miaka 2 akamleta. Na alivyomleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa mtoto kitu awe anakula ili kumuonyesha Mtume kwamba tayari mtoto ameshaanza kula vyakula vingine, sio ntende, sio nini. Yani yeye anachotaka atekelezewe adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Hataki kwenda na ili kosa. Shakosea, mimi nataka nisafishwe hapa hapa. Hili halikuja hivi hivi. Hii haya ni malezi. Sisi na ushehe na nini na nini, kuna nani anaweza kujipeleka akaenda nani? Wewe ndio useme waacha hiyo ya kupigwa nini, ya kupigwa mawe, ya bakora tu. Kama kuna bakora 100 uende kwa kadhi, si huko BAKWATA, kwambie kadhi, mimi nimekuja bwana, mimi nina bakora 100 bwana. Nani anaweza hivyo? Almuhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtekelezea adhabu. Kuna riwaya kama ni mwanamke huyu huyu au ni mwingine alivyokwenda kupigwa, hizi adhabu zinavyotekelezwa katika Uislamu, mtu ikithibitika kosa lake kwa ushahidi anafungwa. Yaani anafungwa, asiwezi kukimbia. Kama mtu amekiri yeye mwenyewe anapigwa bila kufungwa. Sawa? Kwa nini? Nini hikma? Kwamba anaweza akaghairi, akighairi basi anaachwa. Lakini maswahaba hawakulijua hili. Mwanamke yule akaenda wakampiga, mwanamke akakimbia. Ukimbia jamaa wakalala naye bao mpaka wakamkamata, wakampiga, wakammalizia. Alipokumwambia Mtume, Mtume alikasirika sana. Asema alivyokimbia, kwa nini msingemwacha? Mngemwacha akaenda kutubia kwa Mola wake angesamehewa.